Kuna picha uliposti Instagram kama umevalia kama uniform za shule hivi, ukawa na alafu hujaandika caption, ukawa unatuacha kwenye mataa WhatsApp, kuna kitu ambacho kinakuja.
Si ndo vizuri sasa uendelee kujua, yani uanze kujiuliza mwenyewe ni nini.
Okay.
Yeah.
Shangaa mara ni video vixen au kuna nyimbo.
Something good is coming soon.
Okay. Okay, is it a movie?
Not a word. Nada. Zip. Zip. I'm not saying anything.
Okay. Okay. Okay.
Kwaherini bwana.
Okay. Anyways, wewe ni mama pia, una watoto ambao wanaoelea, lakini pia ni mtu maarufu ambaye kila mtu anakuangalia, na kuna baadhi ya watu wanakula kupitia majina ya watu maarufu. Lazima wataongea kitu either in a good way au in a bad way. Ukiona labda watu wanakuangalia in a negative way, mtoto wako lakini pia familia yako, ni kitu gani ambacho huo unajidefend vipi labda?
Ni vitu vya kawaida. Ni vitu vya kawaida. Nimekuwa nikiongelewa kwa mazuri na kwa mabaya for the past 20 years. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Yes, ukiwa maarufu unaambiwa umaarufu kama ni zigo la misumari, lazima ulibebe. Kwa hiyo kuna mwingine hata kufahamu lakini anaongea tu, anaamua tu kuongea tu anachotaka kuongea. So huwezi kumzuia, mwache aongee. Kwa hiyo kwangu mimi hainifanyi chochote.
Okay.
Hainifanyi chochote. Ameongea, amemaliza, that's it.
Okay. Tuna
Umaarufu ni mzigo wa mwiba, sawa, na tunaona mwanao ameweza kuingia kwenye hii career ambayo pia anakwenda kuwa maarufu. Umemwandaa vipi kwenye maneno kama hayo ya waja na vitu kama hizo?
Of course, yeye amezaliwa kwenye familia tayari ameikuta ni familia ya watu maarufu, whether atapenda au apendi, tayari ameshajikuta hivyo. Kwa hiyo hata angeimba, kabla hata hajaimba, watu tayari walikuwa wanamjua tu, yani mtoto wa Mona Lisa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeshamtrain, tumeshamwambia, tumemwelewesha na yeye mwenyewe anajua waja. Yaani kwa sababu yupo kwenye Instagram, maisha ya Instagram tayari anawajua waja. Kwa hiyo kwake yeye na yenyewe ni kitu cha kawaida.
Okay, wewe maneno umeshazoea, haya maneno mabaya mtu kuongelea vibaya kwenye mtandao umeshazoea. Yeye ni mtoto mdogo sana ambaye labda hivi karibuni ndo kaanza kutumia mitandao ya kijamii kama Instagram. Ilishatokea labda maneno yakamuumiza kwa kiasi fulani, akakufuata.
Leo tupo kwa ajili ya premiere ya JB, eh?
Okay. Okay.
Hizo vitu zimepita, yani hizo vitu zimepita.
Okay. Okay.
Yes.
Ilikuwa surprised sana kuona mtoto wako akiposti picha akiwa na mtoto wa Kajala, wengine wakaongea vile ambavyo wanajua. Ile labda kwako kama mzazi aliposti Insta story nadhani hivi karibuni.
Lini aliposti? Yupo na mtoto wa Kajala?
Alikuwa na Paula.
Lini? Wapi?
Kuna clip ilikuwa inatembea.
Lini? Mimi sijaona.
Okay.
Yeah, sijaona mimi.
Okay.
Yeah.
Anyways, hongera.
Hongera ya nini?
Tunaona mtoto yuko nje anafanya vizuri.
Asante.
Okay.
Mwanao kwa sasa yuko nje anasoma. Tumeona kipindi hiki cha sikukuu kwa upande wa mama mwingine ambaye ni Kajala alimtembelea mwanae kule shule. Vipi kwa upande wako wewe ukuwaza labda kumtembelea mwanao kule aliko kwa sasa?
Nilishaenda kumtembelea, kwa hiyo sasa, kwa hiyo wengine wakienda kumtembelea na mimi niende. Mimi nilishaenda, nimemtembelea, nimemwona tayari.
Kipindi maalum cha sikukuu.
Kipindi maalum cha sikukuu, so mimi sina watoto wengine huko ambao nakaa nao kwenye sikukuu. Yeye ni mtu mzima tayari, so lazima niwe namfuatafuata kila siku kwenye sikukuu. Yes.
Unazungumzia vipi kwa JB kurudi tena nyuma ya kamera?
Ni kitu kizuri, tunahitaji watu wengi nyuma ya kamera kwa sababu watu wengi, kila mtu anakimbilia mbele, anataka kuonekana tu. Kwa hiyo tukiwa na watu wengi nyuma inakuwa poa sana.